Lazima tuwe na umoja. Umoja huu tunaozungumza Waislamu umetajwa kwenye Qur'an. Na nasema tuwe na umoja kwa sababu sisi sote ni wamoja. Ukiangalia hapa sote, unayemgusa akifuata nasabu yake watu wawili watatu, mtagusana. Ukenda eneo jingine la jirani hapa ni hivyo hivyo. Ukienda Pemba ni hivyo hivyo. Maana yake nini? Maana yake sisi sote ni wamoja. Lazima tushikamane na lazima tushirikiane kwa ajili ya maslahi ya vizazi vyetu vijavyo, lakini kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Taifa letu na mataifa mengine tumekuwa tukipata mitihani mikubwa sana. Saa nyingine tunakaa vikundi, tunakaa shura mbalimbali kujiuliza tatizo nini. Maana sote tunapita kulalamikia, saa nyingine kuna mmong'onyoko wa maadili, si ndivyo wazee? Lakini unajiuliza huyo anayesababisha hivyo nani? Ukiangalia unakuta ni ile kukosa umoja tu baina yetu. Tuna changamoto za madawa ya kulevya, tuna changamoto za udhalilishaji. Zote hizi ukiangalia wanaofanya nani? Ni baina yetu, ni sisi kwa sisi. Leo hii ziko changamoto hizi ambazo nimezitaja, natoa mfano tu, kwa mfano madawa ya kulevya ama udhalilishaji. Anajulikana huyu ndio aliyofanya, na pengine ashaenda katika vyombo vya sheria. Ikifika siku anakwenda mahakamani, mtu haendi tena, anasema mimi naona muhali yule kwa sababu jirani yangu na ananipa msaada kidogo. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake maana yake wewe unashajihisha ili jambo liendelee. Lakini tukiamua Waislamu na wananchi kwa ujumla tukashikamana kwamba hatutaki jambo hili, hilo jambo halitafanyika. Lakini tusipoamua tukaishi maisha tofauti na haya, mdomoni tunasema sisi wamoja, lakini kwenye roho na kwenye nafsi kila mmoja anajua mwenyewe, si wamoja kwenye nafsi. Qur'ani inasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaijua mwenyewe nafsi yake. Sasa lazima tujitafakari watukufu wa Islam. Leo Zanzibar yanapotokea haya, hapa si pahala pake pa kutokea haya. Haya mambo yalikuwa yanatokea huko nchi za magharibi. Lakini leo jiulize, Mkwajuni madawa ya kulevya yanaletwa na nani? Atatoka mtu kutoka Italia ataleta moja kwa moja hapa? Lazima ukiangalia kijana wa Mkwajuni yuko hapa, na maeneo mengine ni hivyo hivyo. Sasa nimelitanguliza hili watukufu wa Islam kwa sababu athari yake haishii hapa. Athari yake ni kubwa. Ukiacha ile kuvunja heshima ya nchi yetu, lakini hata athari ya mtu mmoja mmoja ni kubwa. Na hili hatutaweza kuliondosha kama hatujaamua kuwa wamoja, kuendelea kuilinda amani iliyopo ndani ya nchi yetu. Leo ni Ijumaa, ziko nchi za Kiislamu hawawezi kusali kwa sababu hakuna amani. Hawajui wanakoelekea, wanakimbia nchi yao kwa sababu ya kutokuwa na amani. Kwa hiyo nimesema nilikumbushe na hili. Kuna baadhi ya watu wanajaribu kupitia katika nyanja nyingine kuchochea haya yaharibike. Hakuna mtu anapenda pahala imani ichafuke. Na sisi viongozi wa serikali, kama kuna kitu tunakisisitiza sana ni amani. Lakini na viongozi wetu wa dini, alhamdulillah, dini zote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wanafanya mihadhara mingi, wanafanya shughuli nyingi ya kusisitiza uwepo wa amani yetu.